Kutana na Laura, mwanadada na binti mdogo wa miaka 22, mwenye nywele za Kiafrika zilizopangwa vizuri kwa mtindo wa kusokotwa zenye rangi za waridi, zenye kufika mabegani, ngozi ya mng'ao wa upekee. Aliishi maisha ya kawaida akiwa na baba yake na mama yake wa kambo. Ndani ya moyo wake alijaa na ndoto kede kede, lakini ndoto yake moja ni kuizunguka dunia. Kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili, akiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, akidhamiria kuja kuwa daktari nguli wa watoto. Katika msimu huu wa sikukuu, marafiki zake Laura walimshawishi kuandaa safari ya kwenda barabarani, yaani road trip, hadi huko mbali Kilwa Kisiwani, mji wa kihistoria uliojaa haiba na siri. Siku ya safari ilipowadia, Laura aliamka asubuhi na mapema akiwa na shauku kuu. Alijiandaa huku akiburudika kwa nyimbo bafuni. Alipomaliza, alivalia tisheti yake nyeupe, suruali ya kijani jeshi na raba nyeupe. Baada ya hapo, alijipulizia manukato. Kabla hajaondoka chumbani kwake, alikwenda katika meza yake ya vipodozi, alikamata picha ya zamani ya mamaye ambayo ilikuwa imeegemea katika meza hiyo ya vipodozi. Picha hiyo ilimwonyesha mama yake akiwa binti mdogo mwenye tabasamu la furaha. Laura alitazama picha hiyo kwa sekunde kadhaa. Kumbukumbu za zamani za mama yake zilirejea akilini kama moshi mwembamba. "Mama, nakukumbuka sana, natamani ungekuwepo yani," alisema Laura kwa sauti ya chini, kisha akairejesha picha ile mezani. Akatoka na kuelekea sebuleni ambapo kulikuwa na baba yake Mzee Lucas na mama yake wa kambo Bi Neema. Nyuso zao zilijaa tahadhari kubwa. Ama kweli barua ya moyo husomwa kwenye panda la uso. Nyuso zao zilieleza wazi kuwa kuna jambo walitaka kumwambia Laura. Laura aliwatazama wazazi wake kwa mkazo, hasa baba yake. Akamgeukia na kumhoji, "Dad, mbona kama hamko sawa? Kuna shida gani?" Mzee Lucas aliyekuwa ameketi kwenye sofa alisimama na mkewe huku akisema, "Mwanangu, si kila safari ni salama. Usiku wa kuamkia leo mama yako ameota ndoto mbaya sana kuhusu safari." Kabla hajamaliza sentensi yake, Bi Neema alidakia, "Ni kweli Laura mwanangu, nimeota ndoto mbaya sana, mmepata ajali na marafiki zako. Nahisi Mungu anajaribu kusema jambo kwamba hii safari si salama, mnaweza mkaenda, lakini si sasa, pengine tusubiri wakati mwingine." Yaani Laura, kabla hajamaliza sentensi yake, Laura alimkatisha, "Baba, kwa nini huyu mwanamke anaingilia maongezi yetu? Ha? Hii safari najua ilikuwa tayari imesharuhusiwa, au unipendi tena dad? Inakuwaje anaingilia hii safari? Na unajua kabisa ni kiasi gani nahitaji, na unajua baba, mbona mama alivyokuwepo haukuwa hivi eh? I wish ungekuwa yule baba ambaye nilikuwa namtamani siku zote. Dad, please usiache hayo mambo yakaingiliana na kuomba. Ah, unajua nini mwanangu, unaweza ukamsikiliza mama yako." No, siwezi kumsikiliza. Tangu mama aondoke katika hii dunia, haunisikilizi tena, hunipendi tena, unamwangalia tu huyu mwanamke wako. Inakuwaje baba? Mimi ni binti yako eh? Huyu mwanamke anakutia kiburi. Yaani huyu mwanamke huyu, yani ananiuzi sana. Tangu awepo hapa sipati uhuru wa kuwa na baba yangu mzazi. Kauli hiyo iliweza kumkasirisha sana mzee Lucas. Laura alikuwa amezidiwa na jazba kiasi cha kutaka kupigana na mama yake wa kambo, lakini mzee Lucas alifanikiwa kumzuia. "Yaani baba, sijui kwa nini unamtetea huyu mwanamke." "Laura, uwe na adabu. Huyu mwanamke aliyesimama hapa ni mama yako, amekulea tangu ukiwa na miaka 10. Kuwa na heshima, sawa? Vyovyote utakavyomuita huyu mwanamke, lakini humu ndani hamtakuja kunielewa ninavyojisikia. Mama yangu peke yake ndo alikuwa ananielewa. Naondoka, mimi ni binti huru na hamna cha kunifanya. Naondoka." Laura kwa jazba alichukua mabegi yake na kuondoka zake, ikiwa bado mamaye Wa kambo na baba yake walisimama wakiwa hawana cha kufanya. Safari yao ilitia nanga. Laura aliondoka na marafiki zake watatu, Amanda, Ben na Peter, wote wakiwa ni wanafunzi wenzie, wakiwa ndio mwaka wao wa kwanza katika chuo cha afya cha Muhimbili, wote wakiwa na ndoto za kuwa madaktari nguli hapo baadaye, lakini walipenda sana maisha ya anasa na kusafiri na kuzunguka dunia. Ama kweli kazi na dawa. Waliondoka kwa gari nyeusi aina ya BMW Series ambalo Ben alipewa na baba yake kwa ajili ya safari hiyo. Wakapitia barabara kuu ya Mbagala iliyojaa magari na kelele za maisha ya mjini. Baadaye walipita miji midogo. Barabarani walikuwa wakicheka, kuimba rumba, wakinywa vinywaji laini na vya moto, huku wakisimama mara kadhaa na kupiga picha, kucheza na kununua vinywaji. Laura alihisi uhuru wa maisha kiwango ambacho hakuwahi kuhisi. Ni kama vile mfungwa aliyehukumiwa kifungo cha maisha akapewa msamaha rahisi. Lakini hali ilibadilika walipoamua kufuata ramani ya kidijitali ama Google Map. Ilionyesha njia fupi ya kupitia viunga vya msitu. Majira ya saa 12 jioni, barabara ilianza kuwa nyembamba na yenye vichaka vikubwa. Baada ya masaa kadhaa ya kuzunguka bila mwelekeo, baada ya mwendo wa lisali moja, ghafla katikati ya msitu gari lilizima na iliwabidi washuke kutafuta msaada. Walifika katika kijiji cha ajabu baada ya mwendo mrefu. Kijiji hiko kilikuwa kimya na watu wachache sana walioonekana wakiwaangalia kwa macho kama vile simba alivyokuwa katika mawindo yake. Waliendelea kupiga mwendo wakitafuta mtu ambaye angeweza kuongea nao. Laura na marafiki zake waliona makaburi mengi na vichaka vingi katika kijiji hicho, na watu hao walikuwa wadhoofu sana. Laura aliwanong'oneza marafiki zake, kwa nini kuna makaburi mengi hapa? Na hawa watu mbona kama vile hawako sawa wanapotuangalia yani? Laura aliongea kwa sauti ya chini sana. Ben na Amanda akamwambia, achana na hayo mambo, tutafute msaada tuondoke zetu. Kwanza sisi hapa ni wapita njia tu. Katikati ya kijiji hiko kulikuwa na sanamu lenye futi 6, kichwa kikiwa cha mbwa ama mbweha, lakini maumbo ya chini akiwa mfano wa mwanaume mwenye misuli. Wanakijiji kadhaa walionekana wakisujudu. Mzee mmoja afahamikaye kama Sondo aliwataka Laura na marafiki zake walale usiku mmoja kabla ya kuendelea na safari. Wakiwa wamechoka na wakihitaji msaada wa mwelekeo, walikubali kwa shingo upande, huku taswira za mandhari ya kijiji hiko zikiwa zimewatisha sana, lakini hawakuwa na chaguo. Usiku ulizidi kuwa mkubwa. Wakiwa wamelala, Laura aliota ndoto mbaya ya kutisha. Ndoto hiyo ilielezea Laura akiwa binti mdogo wa miaka 10 alichukuliwa na kupelekwa makaburini. Aliona mzee, lakini alipomwangalia vizuri alikuwa mzee yule yule, mzee Sondo. Alikuwa akizika kitu. Vitu hivyo ilikuwa ni vichwa vya kondoo wanne. Wakati Laura akitazama, kabla hajatafakari chochote, alishtuka katika ndoto hiyo. Alihema juu juu akifikiria vile vichwa vinne vya kondoo vilimaanisha nini, lakini akiangalia na marafiki zake wako wanne na wale kondoo ni wanne. Aliogopa sana, ilibidi awaamshe wenzie. Wakati huo katika kijiji hiko usiku kulikuwa na ibada ikiendelea. Wanakijiji walikuwa na matambiko, kwa hiyo kulikuwa kuna kelele za kuimba na nyimbo za kitamaduni kwa lugha ambayo wao hakuifahamu. Katikati ya tambiko lao kulikuwa na huyo mungu wao ambaye anafahamika kama Anubis. Laura aliwaamsha wenzie na kuwanong'oneza, jamani, hichi kijiji si salama, tuamke tuondoke. Wengine kwa sababu walikuwa na usingizi mzito wakamwambia, bwana Laura, Acha hayo mambo tulale bwana, ah, alisema Peter huku akiendelea kujifunika shuka gubi gubi, akaendelea kulala. Laura hakukata tamaa, aliendelea kuamsha marafiki zake. Jamani, tuamkeni, hichi kijiji si salama. Ghafla zikatokea kelele za kushangaza huko nje. Laura na marafiki zake walitoka nje kwa hofu, wakakutana na kundi la wenyeji wa kijiji hiko waliokuwa wameshikilia visu na silaha za kienyeji. Hapo akili zao ziliwacheza sasa. Waligundua kuwa kijiji hiko kilikuwa na desturi ya kuchinja wageni wanaokuja hapo. Mzee Sondo aliwaelezea, sisi ni watumwa wa Anubis, tunashukuru ujio wenu, Mungu wetu amefurahi sana. Sasa asanteni, maana mmetuletea baraka kubwa. Nyie ndiyo kitoweo cha Mungu wetu Anubis. Waliposikia hivyo, walitetemeka kwa hofu. Wanakijiji walikuwa wakiwasogelea na silaha hizo. Walikuwa hawaelewi aidha wabaki au wakimbie. Lakini Peter kwa ujasiri aliamua kutimua mbio, kawaambia na wenzie, tuondokeni, tuondokeni jamani, tukimbie. Walikimbia katika uchochoro wa msitu, walikimbia sana, lakini hawakujua wanaelekea wapi. Ili mradi tu walikuwa wanakimbia. Wanakijiji hao walikuwa wamevaa nguo za kitamaduni na wengine wakiwa wamevaa nguo nyeupe, waliwakimbiza wakiwa na silaha zao. Walikimbia kwa kasi kuokoa maisha yao katika giza hilo la usiku. Ben alipoteza mwelekeo na kushikwa. Kilio chake cha hofu kilikatishwa ghafla na kisu kilichochoma Ben tumboni. Wakati huo Laura na wenzake Amanda na Peter wakiendelea kukimbia. Lakini katika harakati hizo Amanda naye alijeruhiwa na mshale vibaya mno, naye akashindwa kuendelea. Sasa Laura alitaka kumsaidia, lakini Peter alimsukuma waendelee na safari kwa sababu muda ulikuwa finyu sana na hawakujua kama wangekuwa hai au watakufa katika huo msitu wa ajabu. Katika usiku huo, Bi Neema na Mzee Lucas, yaani wazazi wa Laura, walishtuka usingizini. Walikosa amani na walikosa lepe la usingizi. Bi Neema alimsihi mumewe wasali, alihisi Laura yupo matatizoni. Wote walishikana mikono na kusali wakimwombea ulinzi binti yao, wakiwa hajui alipo na hawajui kama yuko salama, maana tangu aondoke hakuwajulisha kuwa yuko wapi na amefika salama au la. Kwa upande wa huko msituni, upepo mkali ulivuma. Laura naye akiwa msituni alisali moyoni mwake kwa hofu, machozi yalimtiririka. Peter akiwa pembeni yake kama mlinzi alipiga magoti na machozi yakibubujika mashavuni. Ee Mungu, najua hatujaongea kitambo sana, tangu nikiwa na miaka 10 nilikuomba Mungu usimchukue mama yangu, lakini hukunijibu maombi yangu. Natamani mama yangu angekuwepo, lakini hapa nilipo natamani nijue kuwa wewe ni Mungu. Nitoe hapa angalau nijue kuwa wewe Mungu upo, kwa sababu najua wanasema Mungu upo, lakini sijui kama Mungu kweli upo. Mungu uliyemchukua mama yangu, nisaidie nitoke hapa. Nakuomba Yesu, nisaidie. Mimi ni mtoto mtukutu, sistahili huruma zako, lakini niokoe kutoka hapa. Kama kweli wewe ni Mungu mwenye huruma, nisaidie, nipe nafasi nyingine, nisaidie. Laura alilia kwa uchungu sana. Peter alimshika bega. Laura, hatuna muda zaidi, tuondoke.
Hapa tulipo tumejificha tu, watatukamata, tuondoke. Laura alisimama kwa ujasiri, kisha wakaendelea kukimbia mahali wasipopajua. Walikimbia, walikimbia, baadaye wakapata sehemu ya kupumzika, wakapumzika. Safari iliendelea kwa siku ya pili na usiku ukaingia usiku wa pili. Wanakijiji hawakuacha kuwatafuta, waliendelea kuwatafuta. Wanakijiji hawakuacha kuwakimbiza Peter na Laura huku wakiimba nyimbo zao za jadi. Laura na Peter walizidi kukimbia wakiwa hoi bin taabani. Walifanikiwa kupenyeza hadi barabarani. Magari yalipita lakini si mengi. Walijaribu kupunga mkono na kuomba msaada lakini hakuna lililosimama. Hapo tayari ni usiku tena umewadia. Wanakijiji walizidi kuwakimbiza wakiwa na mapanga na hasira, huku wakiwa wametapakaliwa na damu miilini mwao. Laura na Peter waliendelea kukimbia huku wakipunga mkono kwa baadhi ya magari ambayo yalikuwa yakipita barabarani. Ghafla mkatokea mwanga na gari aina ya lori lilipunguza mwendo, na kijana mmoja alikuwa amekaa nyuma ya lori aliweza kuwavuta na kuingia katika gari hilo, na hiyo ndiyo ikawa pona pona yao. Gari hilo lilitoa mwendo mkali na kuondoka, ikiwaacha wanakijiji wakiwa na hasira kali ya kukosa windo lao. Lori hilo liliwasaidia kuwapeleka mpaka mjini Dar es Salaam, na moja kwa moja walikwenda katika kituo cha polisi na kutoa maelezo yao wakiwa wamechoka na huzuni kubwa. Polisi hao walichukua hatua ya kwenda kupeleleza katika hilo eneo. Walifanikiwa kukuta gari aina ya BMW, wakalichukua na kulirudisha mjini. Wakajaribu kusaka hicho kijiji, lakini hawakuona alama yoyote ya kuwa na kijiji eneo hilo. Na wenyeji wengine walipoulizwa walijibu kuwa hakuna kijiji cha aina hiyo eneo hilo. Licha ya maelezo hayo kutoka kwa Laura na Peter, lakini polisi hawakufanikiwa kumpata Amanda au Ben, na huo ndio ukawa mwisho wao usiofahamika. Hiyo ilizua taharuki kwa familia ya Ben na Amanda. Hawakujua namna gani watawapata wapendwa wao. Aliporudi nyumbani kwao Laura, wazazi wake walimkumbatia kama vile kuku anavyowatamia vifaranga vyake. Laura aliwatazama wazazi wake kwa uso uliojaa machozi na majuto. "Naombeni mnisamehe," alisema Laura kwa sauti yenye uchungu, kisha akaendelea, "Kama sio maombi yenu, naamini leo nisingekuwa hai. Sistahili kuwa hapa." Maneno haya yalikuwa na uchungu mkubwa. Laura alishindwa kujizuia, aliangua kilio. "Nashukuru sana kwa kunilea mama. Naamini wewe ndio umenisaidia kufika hapa, lakini sikuwahi kuthamini upendo wako. Nitakuwa mtoto mwema, Dad. Naomba mnisamehe. Mimi naomba niwe mtoto mwema. Kuanzia sasa sitawasumbua tena," Laura alisema kwa uchungu. Wazazi wake walifarijika mno kuona kuwa binti yao amegeuka kuwa mtoto mwema na ametambua makosa yake. Walimkumbatia na kumfariji. Tangu siku hiyo, Laura alijitahidi kuishi maisha ya heshima na shukrani kwa wazazi wake wote wawili. Aliendelea kumheshimu Bi Neema akijua kuwa upendo aliopewa na mama yake wa kambo ndio ule ule ambao mama yake angeweza kumpatia. Na kwa upande wa pili, baada ya miaka zaidi ya 10 aliweza kwenda katika nyumba ya ibada tena kanisani. Aliketi kanisani huku akiwa peke yake, huku akiongea na Mungu wake. "Mungu, naamini kuwa upo. Sasa naamini upo, maana ulisikia kilio changu na ulijua maumivu yangu. Asante. Sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante, na nashukuru kwa maisha ya mama yangu na maisha ambayo umenipatia. Nitakuwa mtoto mwema sasa," alisema Laura kwa uchungu na hisia kali, lakini moyoni alipata amani isiyo ya kawaida. Na baadaye alirudi chuo kuendeleza ndoto zake za kuwa daktari nguli wa watoto.
Uvumi wa kupotea kwa Amanda na Ben ulisambaa kama moto wa kifua, lakini maisha lazima yaendelee. Laura alijitahidi kuwa jasiri na mkakamavu na kuhakikisha ndoto zake za kuwa daktari zinatimia, na funzo hiyo lilimfanya awe mwangalifu na kusikiliza mausia ya wazazi wake. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu nzuri inayomhusu mwanadada Laura, safari ya msitu wa Anubis. Karibu katika kurasa wa maoni uniambie umejifunza nini. Mimi nimejifunza kuwatii wazazi wetu, kwa maana ni amri pekee yenye ahadi ya kutoa umri mrefu kama inavyosema katika kitabu cha Efeso 1, Efeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Sasa sijajua wewe mwenzangu umejifunza nini? Karibu katika kurasa wa maoni uweze kutoa maoni yako. Kabla hujaondoka, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hadithi hizi pale tu zinapowekwa katika chaneli ya YouTube. Nikutakie wakati mwema. Bye.